Amen. Huku huwa tunasumbua watu, lakini tunawasumbua watu vizuri, si vibaya. Tuingizi katika shida wala katika kifungo cha aina yote, hapana. Yote ni kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa kuongea kuhusu wana wa Mungu, the sons of God. Najua neno hili si geni na wewe uko hapa leo hii kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. That's why you are here. This is a gathering of sons of God. So if you are here and you have not become one, basi ni vizuri, kwa sababu mkutano huu unahusu tu wana wa Mungu. Wengine wanapoingia ni vizuri, wanajiunga na kundi hilo, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kujielewa na kujijua. In fact, kujijua na kujitambua na kujielewa, Paulo anahesabu kama silaha. Jana anasema kwamba vaeni silaha kamili za Mungu ili muweze kushinda ila za yule mwovu shetani. Sasa moja ya hizo ni chapeo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapeo ya wokovu ina maana kwamba wewe hicho ndicho kitambulisho chako. Amen. Yaani chepeo ya wokovu maana yake ni wewe utambulike. Amen. Ile nyingine zingine ni just elements, but this one is the element of what? Inaitwa the element of what? Of salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanavaa element kwa ajili, in fact kuna element ya engineer. Tumeona kuna element ambayo engineer akivaa unajua kwamba huyu ni uniform ama engineer si fundi. Ndio wakati mwingine watu wanasema sasa ukimuita fundi, jamani, na fundi naye engineer ni fundi. Wala nilikuwa tu najipatia majina mengi eti mimi ni engineer. Wewe ni fundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Engineer ni fundi. Usije ukasema yule bwana si fundi, bwana yule ni engineer. Engineer ni fundi. Si anajua kujenga. Ama kazi ya ufundi ni gani? Si ni kujenga ama kutengeneza. Kuna fundi wa simu, hata kuna fundi wa moyo, wa mioyo, lakini ni engineer pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi sisi watu kama waganga, si waganga wale wa kienyeji eh? Unajua watu wajui maana ya mganga ni nini? Mganga ni daktari. Sasa inategemea ni wa kienyeji ama wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunaganga mioyo kupitia kupewa nguvu na Yesu Kristo. Yesu ndiye mganga wa waganga. Akikuganga wewe unakuwa na uzima wa milele. Wengine wanakuingiza pepo, achana na hao. Ndio maana hilo jina ganga limetumika vibaya. Ganga ni kuacha na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu ambaye ukimtajia jina tu mganga, yana wa kienyeji. Jina mganga haimaanishi yule wa kienyeji. Haimaanishi mchawi. Sawa. Kwa pamoja kanisa la Mungu. Sasa nasema kwamba lazima ujulikane. Sisi na Paulo anasema kwamba tuvae chepeo ya wokovu. Tukivaa chepeo ya wokovu tutatambulika. Na ndio hivyo imekuwa sisi vile tumepokea Yesu Kristo, We have put on the helmet of salvation. We belong to God. Sisi ni wana wa Mungu. Sasa maana yake mwana wa Mungu ni aliyezaliwa na Mungu, kwa sababu kilichozaliwa na roho ni roho na mwili ni mwili. Sasa sisi tumezaliwa katika roho, sisi ni wana wa Mungu. Mungu hazai katika mwili kama wengine wanavyopotosha wengine, wakisikia wana wa Mungu wao wanatupeleka katika fikra za kuzaa za mwili. Ukielewa na fikra hizo utapotea. Kuzaliwa huko ni katika rohoni, si katika mwili yako. Mambo ya mwilini hayako kabisa. Tayari sisi tumezaliwa tayari katika mwili na baba na mama zetu, si kila mtu yuko haya.
Amen.
Lakini maandiko yanasema kwamba ni kwa sababu ya makosa yetu tukawa kama ufu, yaani roho ikafa, ikawa haina uhai. Ndiyo, your system is still functioning of the body, because when the system of the body is functioning, you will remain alive, because it is the blood that brings life. Ndio maana ikitiririka mingi inakuwa ni hatari. Uhai wako si uzima, uhai wako na tofauti ya uzima na uhai. Lakini unapokuwa unatembea katika njia isizompendeza Mungu, uzima wako ndio unaondoka kule kufa kiroho. Sasa inatakikana sasa uzaliwe tena. Hapo ndio sasa mambo ya kuzaliwa na kuwa mwana wa Mungu yanakuja. Sijui kama watu wanaelewa hapo. Hapo ndipo tunaongea kuhusu kuzaliwa tena. Kuzaliwa tena, usiingize fikra za mwilini. Far be it, kama wengine wanavyofikiria na wanakejeli maandiko, wakafikiri wanakejeli sisi, kwa sababu Mungu za na Mungu anazaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kitu kuja kuwa kitu kuja kupata uhai ni njia gani kinapitia? Aliuzaa ulimwengu kupitia neno lake. For things to exist, it has to go through birth. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisema ulimwengu huu wote Mungu aliuzaa, sasa tutakuwa tunakufuru, kwa sababu ulimwengu huu wote kuna wakati it was not existing, na Mungu kwa neno lake akasema na kuwe, na kukawa, ulimwengu ukazaliwa. Vyote vile vyote tunavyoona vijazavyo ulimwengu, milima, mito, chemichemi zote unazoona, miti mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea dunia ujionee maajabu ya Mungu ambaye anaeleza ukuu wake, yanaeleza uumbaji wa Mungu. Hata uhitaji kusoma sana ili ujue kwamba Mungu ni muumbaji ama Mungu ndiye yupi ama ndiye nani. Taji kujionea tu ustaajabu. God's creation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na wewe nikikuona naona kazi ya Bwana. Hii hadi wa leo wanasayansi hawajaiweza kueleza ni vipi sasa mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vipi mbegu tena katika tumboni mwa mama, vipi inapata mifupa? Hawajai kueleza katika akili zao ambazo wanashindana nazo, hawajai kueleza ni vipi tena mbegu ndogo tu kisha mwishowe unaipata sasa ina mkono na mifupa, mguu ndio huo. Maajabu ya Mungu, huwezi shindana na Mungu wewe. Unataka kujaribu. Wale wajaribu kutengeneza roboti, mara sijui anaweka majira na umeme. Kama huyu bwana anaitaje huyu. Bwana anasema bwana anabadilisha dunia yote. Na viroboti vitakuwa vinafanya kazi. Bwana ni tajiri. Bwana Yesu sasa, lakini si tajiri wa neno. Amen. Jamaa amepungukiwa hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo tajiri wake, lakini amepungukiwa, kwa nini amtafute Yesu? Anasema ndugu yake Na Yesu ndiye amebaki. Kwa hiyo sisi ni mwana wa Mungu, na nimesema kwamba kuwa mwana wa Mungu ni maana ya kwamba umezaliwa na Mungu. Me and you, we belong to God. We are God's begotten. Na terminology nyingi ambazo maandiko yanatumia, begotten of God, rebirth, regeneration. Haya yote yanaashiria kwamba mchipuko wa watu, a new generation, that is regeneration. Ndio maana Paulo anasema Corinthians chapter 5 verse 17, anaongea kuhusu kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. In fact, the King James Version inatumia jina, he has become a new creature. New creature meaning that there is a new creation that has taken place. In Christ Jesus, we are new creation. Amen. Anasema na ya kale yameisha. Ya kale ni yale ambayo ya dhambi, yale ya kale yameisha. No more in existence. Kwa sababu dhambi ina nguvu, kwa sababu kuna maroho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini once you have received Christ, the old has passed away. That's what the Bible says. The old has passed away. We are new generation, new creature. Ndio maana is it in Second Peter or First Peter 2 verse 1 inasema kwamba that we are royal priesthood. Sisi nasema kwamba sisi ni uzao teule, miliki wake Bwana. Haleluya!
Amen.
Ninaanza kusema kwamba uzao, sisi ni uzao wake Bwana. Nasema ni uzao wa nini? Uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Bwana ametufanya. Sisi ni uzao wake, sisi tena ni miliki wake, miliki wa Bwana. Hebu soma andiko hilo. Sikia maneno haya. Hapo ongea kuhusu mwana wa Mungu.
Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani aingie katika nuru yake ajabu.
Naona ile andiko linakutambulisha alafu linakupatia kazi. Nani amesikia kazi? Wangapi wamesikia kazi? Kanisa la Bwana naongea na nyinyi. Kazi nini dada? Mpate. Anasema umesikia kazi. Ukinyosha mkono inamaanisha kwamba umesikia. Ndio maana nakuuliza. Mpate kufanyaje? Soma tena tusikie.
Petro wa kwanza
Hiyo sehemu tupate.
Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani aingie katika nuru yake ajabu.
Umesikia kazi?
Amen.
Na kijana hapa anaangalia chini, nataka niseme, nimuulize. Wacheni, umesikia kazi? Mpaka pia wacheni asikie kazi. Anapofundisha watu kazi, anajua kazi iko wapi katika sasa mapenzi haya ya Bwana. Si afundishe tu na ajifundishe tu kazi, kazi kuanzia asubuhi kazi mpaka jioni. Alafu mfanye content creating. Nataka sisi tuje hapo na mlike, eh? Mlike, support kijana wenu. Lazima utuambie kama haya mapenzi ya Mungu ndio tusupport sasa. Si mnajua sisi tunamchezea, tunamdansia Bwana. Lengo lenu nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Unajua lazima ibada Ibaki kwa ibada vile ilivyo. Hatuwezi kubadilisha ibada na hatuwezi kuingiza vituko, tuseme kwamba kuna kazi ile ambayo vituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaandaa ibada, niseme sherehe. Wanaandaa ibada alafu wanaenda club. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaandaa ibada kwenye vilabu. Vinafanyika hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wala kwanza ule ndugu yetu wa Kivevero anapenda sana hizo ibada za kufanyia kwenye. Unamjua ndugu yetu Kivevero? Kivevero maana yake ni kipepeo. Wakamba tupo. Unamjua huyo ndugu? Ah, waimbaji wa Kikamba wajua. Sawa. Imilia, nini mdomo na kuliko. Sasa wana tabia ya kwamba ndugu zetu katika Kristo Yesu wanasema kwamba wanapeleka ibada kwenye klabu eti wawavutie vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti ni njia ya kuvutia vijana. Hivyo vijana hawezi kusikia neno la Mungu akaja kwenye mahekaluni mwa Bwana mpaka tuende kwenye klabu tuwe na tamasha tena, ndugu zetu wa Kinocheni waje watansi sasa wapate burudani ili waokoke. Hakuna hiyo. Katika ibada there is no nothing like entertainment. Entertainment ni kama ya kusisimua. Sisi hatuji kusisimua misuli wala kusisimua nini hapa. Tunakuja tupokee anointing, nguvu za Mungu. Mwimbaji, purpose ya kwanza amtukuze Bwana, la pili ashushe roho, watu wapokee nguvu za Mungu. Bila hivyo sasa kipawa hicho achane nacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu apewe utukufu, watu wa Mungu wabarikiwe. Wanabarikiwa kwa njia gani? Pokea nguvu za Mungu. Ndio maana kipawa kimoja ambacho kinafanya kazi kupitia mwimbaji ni kuhutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajua kuhutubu. Amen.
Amen.
Wale ambao wanajua kutumia vipawa vyao vizuri mwimbaji wanajua hiyo wakati inapofika. Wakati ambapo inafika kwamba yeye mwenyewe ahudumie watu. Tunasikia in between songs, tunasikia hasa wakati mwingine waimbaji wanazungumza. Hapo ndio wakati wale wa kuhutubu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hatuwezi peleka ibada klabu, ndio maana tunajenga majengo haya. With one agenda. Nyumba ya Bwana. Amen. Huwa tumesema kwamba kuwa mwana wa Mungu inamaanisha kwamba kuzaliwa na Mungu. Kama vile maandiko tumeona mengi tu. Moja ni hiyo ya kwamba First Peter 2 sema kwamba sisi ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni uzao wa Mungu. Na nimesema kwamba jambo hili ni jambo la rohoni, si la mwilini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si la mwilini kabisa. Ndio maana lazima tuelewe kuwa mwana wa Mungu inamaanisha nini. Na Yesu ama maandiko katika Yohana 1, kusoma Yohana 1:12.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa
Elewa. Soma tena. Kwa naongea na wewe.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna jambo ambalo mimi na wewe tunatakana tufanye ambalo tayari tumefanya, ndio maana sisi ni wana wa Mungu. Na kila mmoja ambaye anayetaka kufanyika mwana wa Mungu, kwa sababu nimemwambia kwamba swala hili ni la kiroho, kuzaliwa ni katika rohoni. Maandiko yanasema kwamba, hebu tusoma katika, kabla tujaenda mbali, Yohana 3. Wacha tusikie Nicodemus. Yesu anamwambia
Yohana 3 kuanzia 1 nasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akawaambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe? Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asipozaliwa kwa kanisa, kwa maji na kwa Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho. Amen.
Unajua maandiko yanasema kwamba kuna vitu ambavyo vina ushuhuda mbinguni. Neno, Baba, the Spirit, One and the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nasema hapa duniani vile ambavyo vinamshuhudia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni damu, ni roho, damu na maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema. Ati vile ambavyo vinavyomshuhudia Yesu Kristo hapa duniani ni roho, maji na damu. Sababu maanake katika damu hai huko. Amen. Sasa Yesu anamwambia Nikodemo, mwalimu wa Torati, kwamba mtu hawezi kurithi ufalme wa mbingu asipozaliwa mara ya pili. Yaani anajaribu kumwambia kifupi ya kwamba mtu hawezi kuzaliwa, mtu hawezi kurithi ufalme wa mbinguni kama hajazaliwa. Sasa wewe hauko tena unataka uwe urithi. Sasa kama hujazaliwa uko wapi? Kitu ambacho hakijazaliwa hakipo. Kanisa kwa pamoja. Si kitu ambacho hakijazaliwa si hakipo. Mimi nilipanga, wana ambao nilipanga niwe na watoto watatu. Si mipango ya mwanadamu. Ndivyo maandiko yanavyosema.
Amen.
Mbona nicheka? Wewe umepanga kwa na ngapi? Moja panga. Umepanga wewe kijana wangu, umepanga?
Ndio.
Sitakuuliza na wangapi. Mungu akujalie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wacha niseme na Mungu anisamehe. Huyu wanne hapo kwenye mpango wangu, Obadia. Na asisikie na msije mkamwambia hili. Msijaribu kumwambia wewe utaleta shida. Na ni mtoto wa
Mtoto wangu.
mtamwonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata akisikia utamwambia mtoto anazaliwa kwa mapenzi ya Bwana. Hiyo pia asikie hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hivyo kama hajazaliwa hayumo mpaka pale anapokuwa amezaliwa ndipo sasa anahesabiwa. Sasa yeye anataka Nicodemus anataka arithi ufalme wa Mungu, na katika ufalme, katika wale ambao wanaorithi hayumo. Hawezi kuwa unataka kurithi ufalme wa Mungu tena katika wale ambao wanaorithi hauko. Sasa utarithishaje wewe ufalme wa mbingu? Itakuwa ngumu. Na kurithisha ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Nicodemus, mtu asipozaliwa katika roho na katika maji hawezi kurithi ufalme wa mbingu. Kwa hivyo kuwa mwana wa Mungu ni kuzaliwa katika roho na katika maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua niko najaribu kuangalia kuzaliwa kwa mtoto. Kuzaliwa kwa mtoto kawaida sasa. Wacha wewe wa rohoni katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Observation ni kwamba katika nyumba ya mtoto kuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha katika system, the gut system. Watu wanajua the gut system.
Gut system ni hiyo system ya breaking the food. Amen. Ambayo inapitia kupitia tumboni. Wanasayansi wanajua kaja gut system, wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika system ya mtoto kuanzia pale conception. Conception ni pale kutunga mimba. Amen. Sasa mimba inapotungwa, ambacho ndio Kiswahili sawa. Kile kinachoanza kufanyika ni uhai unaanza kuanza kuexist, ama uhai unaanza kupatikana. Amen. Na katika ile nyumba yake ndo nasema kuna maji, na katika hiyo process ya mtoto kuzaliwa maji huwa yanapatikana mengi. Mimi si nurse, lakini mimi ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua mimi ni kichwa ngumu. Nenda kule Makadara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wananifunza, nikamwambia nafunza na nimekuja kujifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa wewe mwanaume unamzalisha mke wako na mimi unataka kunifukuza na mimi ndio mbele. Hiyo kweli inaelewa, inaingia akilini kweli?
Hapana.
Ati aturuhusu watu. Amsiruhusu watu, mimi si mtu tu. Kabisa siruhusu watu. Amen. Kwa hiyo najua chumba cha sijajifungua mimi, lakini chumba cha kujifungua nimeingia mara nne Makadara. Kwa hivyo nina experience hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao wanapitia hiyo process ambao mwingine ambaye anakuja kufungua, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Ingawa kuna changamoto zake pale, lakini neema ya Bwana imekuwa pamoja nasi. Sisi wetu wote tumewazaa normally, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Na mke wangu yuko hapa ni mzima, hajatiwa visu. Utukufu kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sasa kile ninachomaanisha kwamba tumeambiwa kwamba sisi tunazaliwa na maji, katika maji na katika, umesahau tena. Yohana 3. Sivyo Yesu anamwambia Nicodemus, ni katika maji na katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Na hiyo inanipatia tukio lililofanyika pale msalabani, Yesu alipodungwa mkuki. Maandiko yanasema kwamba kulitiririka maji na damu, na ni katika damu mimi na wewe tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Ibrania 9 kuanzia 12, hebu soma 12. Hapa ndipo kuzaliwa kwako kulipatikana kwa njia hii. Sawa, mambo ya roho.
Ibrania 9:12 nasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Yeah. Kwa 14.
Nasema basi, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya damu ya ndama ya ng'ombe yalivyonyunyuziwa wenye uchafu kutakasa hata kusafishwa mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. 12 nasema kwamba eti wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu patakatifu, Akisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyuma maandiko yamesema kwamba damu ya mafahali na mbuzi walionyunyiziwa watu, maandiko yanasema kwamba iliwasafisha nje tu, the body, the outward body. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba roho ilikuwa haisafishwi. Kama mjasikia hiyo, ilisafisha ni gani? Nasema outward. Unasema King James nafikiri inasema outward. Sababu unajua ukisema nasafisha mwili tu, mwili unahusu vitu vingi, mwili umebeba vitu vingi. Sema nje naelewa zaidi tofauti. Soma.
Hebrews 9:12 says, "He did not enter by means of the blood of goats and calves."
13, si 12. Soma 13.
The blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled on those who are ceremonially unclean, sanctify them so that they are outwardly clean.
So that they are outwardly clean. So the cleansing was not the outward part of the body only. They were clean outward. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana the next chapter nasema kwamba si zaidi. Kwa sababu kulikuwa kuna upungufu, lakini damu ya Yesu ikaja kujaza pengo. Soma 14 Kiswahili.
Nasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu.
Safisha ya kwanza damu ya Yesu ambayo isiyo na mawaa, ambayo ilitoa mara moja. Damu ya Yesu, haleluya kanisa, inatusafisha. Jambo la kwanza inasafisha damu ya Yesu.
Safisha dhamiri zenu.
Angalia, tuko kwenye bodi sasa ya kuzaliwa. Hiyo basi tumeingia katika maternity wing. Damu ya Yesu nasafisha
Itawasafisha dhamiri zenu.
Dhamiri zenu ya conscience, ule uwezo wa kuamua haya nzuri, ndio ya conscience, dhamiri yako. Dhamiri yako imepewa uwezo wa kuamua ama wa kuongoza maisha yako kufanya kile kilicho sawa ama kile kisicho sawa. Sasa hiyo ambayo pia Roho anaitia nguvu, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile huwa ukifanya ukiwa katika dhambi huwa inakufa, huwa imekufa kiasi ya kwamba you can do anything that you wish or you even if out of your wish. Sasa iko sikia mtu anasema akiuliza, kwa nini sasa ulifanya ulidunga kisu? Sema kwa jamani, hata sikujua. Lazima ndawazimu. Sasa wewe kujua na wewe si ndawazimu. Dalili ya kumwongoza ajue ni vibaya ama ni vizuri ilikuwa imekufa. Hii ndio Yesu anakuja kufufua ya conscience. Bwana Yesu asifiwe sana. So that when you are doing something, you are on your sober mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati nimekupata. Ndio maana Mungu anaongea kuhusu sasa ya dhambi mtu anaofanya ya makusudi. Ya makusudi ni pale kwamba wewe unajua kabisa but you are ignoring. Maajabu kwa maandiko yanasema kwamba hiyo haitasamehewa. Yaani anamaanisha mtu ambaye ameonja hii kweli, ndivyo maandiko yanasema katika Waebrania, nafikiri ni chapter 6. Lakini huyo mtu akaendelea na kufanya yale ambayo ni chukizo kwa Bwana, hakuna tena, anasema kwamba hakuna tena msamaha dhambi. Yaani ni kama maandiko yanasema kwamba ni kama tena unamsulubisha Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo tayari ameshasulubishwa. Si uamini katika kifo hichi chake na uamini na ufuate. Sisi sasa tunahitajika kwamba tuamini na tufuate. Lakini kama dhambi zetu zimesafishwa, tena tunataka kwamba Za Mungu haitakuwa na tofauti na wale ambao hawajasikia, wale ambao wako dhambini. Tofauti ni kwamba tu umesikia unakataa, na kifungo hicho ni kibaya sana, na Mungu atuepushe na mambo kama haya ya kuwa tumefundishwa lakini tunakataa. Mtu akipewa kweli anakataa, mbaya tena, wewe tena ameokoka, alafu tena anataka yakatae. Safisha dhamiri zetu na
Na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye
Mafu. Nasikia jina mafu, yaani matendo ya kufa. Mafu maana yake hana mfu, jina mfu. Matendo ya kufa ni yale ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kabisa. Kwa Yesu Kristo pale msalabani, yeye ametuzaa kwa damu yake kumwagika na maji yake kumwagika, sisi tumezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo hilo linafanyika kwako unapokuwa sasa wewe umekubaliana na hiyo kazi, kwamba yaani katika hiyo kazi ya Yesu pale msalabani, kwamba yeye damu yake imemwagika kwa ajili yangu, kwa niaba yangu, amefanyika laana kwa niaba yangu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, mimi nisipate mauti, yeye akapata akahukumiwa. Yaani maana yake yeye ile the penalty of sin, jina la penalty of sin, penalty kwa Kiswahili wanatafuta sijui walimu wako walimu hapo Kiswahili penalty, jua wataniambia fine. Sasa fine na Kizungu hiyo, unajua iko jina la kukopa, sisemi fine. Wewe umekopa jina fine, ukaweka fine. Sasa naongea kuhusu penalty. Tunaelewa na ndugu yangu? Hilo la hapo wewe umekopa kwa Kizungu. Na majina mengine yanakopa kama teknolojia, si jina la Kiswahili, la Kizungu. Wao wanakopa. Kiswahili wanajua kukopa pia. Na wanapita nalo. Hawajapata jina mpaka walio teknolojia. Penalty Kiswahili. Na tutumie jina fine. Sababu nilikuwa nafikiri ni fidia, si fidia. Fidia. Haleluya. Ama ni adhabu. Hivyo. Na condemnation. Punishment. Sasa wewe unaanza kuchanganya sasa. Pale punishment ndio adhabu eh. Tutajifunza Kiswahili bana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wacha tutumie adhabu, adhabu ya kifo. Kusema kule umepewa penalty kotini. Jinsi na jinsi nasikia ni wajuaji ili pia mjui na mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mpaka pale utakapokuwa umeamini ile kazi. Ndio maana inasema ya kwamba hiyo ambayo tumesoma Yohana 1:12 sema kwamba wale wote waliompokea, mpokea nani? Si mnasema kwa sauti?
Yes.
Nasema kwa sauti.
Yes.
Mpokea nani? Semeni kwa nguvu. Yesu Kristo. Mpokea nani?
Yesu Kristo.
Namna hiyo. Kwani nataka nipige kelele peke yangu? Amewapa uwezo wa kufanyika. Sikia, amewapa uwezo. Haleluya. The Bible says that English version inasema kwamba given the power to become. Given power to sisi bwana hatujazaliwa katika unyonge bwana. Amen.
Amen.
Simesikia kwamba sisi ni miliki.
Sisi ni wa Bwana, anatumiliki sisi. Ndio maana nilikuwa naambia watu wanandoa, ni unatakana umiliki, usipomumiliki utapokonywa. Wote wanaume katika ndoa, wake katika ndoa, usipomiliki shetani anatafuta mbinu akupokonye. Usifikirie ati watu wanaletwa wanamchukua mmeo ama wanamchukua mkeo, ni shetani anatafuta mbinu kwa sababu ya kimiliki hicho Bwana. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Kama saa zingine ukifika kwako unasema huyu ni wangu kwa jina la Yesu, hawezi kuchukuliwa. Unamfunga. Hata akiingiwa na pepo anarudishwa nguvu. Sababu wengine wanaingiwa na pepo. Sidhani kama huyo pepo anafanya kazi hapa, anatoka kwa jina la Yesu. Pepo kimbia kimbia, unakuja mmeo, mkeo unaenda wapi? Kuna kuachana. Na maandiko hayo.
Amen.
Inasema mpaka kifo.
Kifo.
Kumiliki lazima kuwe kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye ametupatia nguvu wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio hapo tumezaliwa katika roho. This is a spiritual being issue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezaliwa katika roho. Sisi ni watu wa rohoni Bwana. Tunatembea katika roho, tunaelewa ya rohoni. Mungu ametujalia sana. Haleluya. Na hizi ni baraka, utajiri wake. Tumezaliwa katika roho. Unajua wakati mwingine na ni jambo ambalo la kujivunia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba connection yako na Mungu wako ina mwanga, ina mwangaza, haina giza giza. Yaani wewe unaweza kusikiza mbingu na ukasema vile zinasema, kwa sababu una uhusiano, mbingu yako imefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaweza kuingia katika ulimwengu wa rohoni, wanasema in the spiritual realm and declare things to happen. Bwana Yesu asifiwe sana. And they happen. Mambo kuhusu ndoa yako, mambo kuhusu uchumi wako, hata kuhusu elimu yako, kuhusu ndoto zako. Unaingia katika ulimwengu wa rohoni. Unajua wapendwa, kabla hujafanya jambo lazima kwanza umelishughulikia kwanza katika maisha ya rohoni. Yaani wewe ume set stage. Yaani you are already a step ahead before the people come to see it. Pendwa, limefungiwa, limeombewa. Lakini sisi wa Kristo kuna hatari ya kuinuka na project. Wewe unaianza tu na project zote za walokole zinapingwa sana. Hakuna dakika nyingine hapo. Maana mnaona nataka sasa ni nimekwama ya mkono. Hawa vyombo nao mpaka wa mwisho. Wewe kijana wangu, mambo gani haya sasa? Ni mbili. Mbona mnampokonya sasa msomaji? Ama yeye imenikataa. Haleluya. Wacha hiyo. Mimi ni baba. Amen. Yule mimi ni mtoto wake, mentor wake mimi. Michael alisema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikumwambia wewe anichague. Mara ya kwanza mtoto anachagua babake na mtoto achagui baba. Kwa hivyo aliona yeye huyu sasa yeye ni mzuri huyu. Haleluya. Nimesema ya kwamba sisi tumebarikiwa, tunapewa nguvu, tumezaliwa katika uzao kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa nguvu. Kwa hiyo Mungu, God did not adopt us, but he gave birth to us through his word. Unajua adaptation. Eti kumchukua mtu, wakati mwingine pia sheria inakuruhusu kumchukua mtu. Kumchukua mtu uishi naye. Mungu hakutuchukua tu, alituzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu sisi tumezaliwa, sisi hatujaletwa. Hatujaletwa tu, yeye alituzaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika Waefeso, nafikiri Waefeso 2. Hebu tafute mstari ya mwisho. Waefeso 2 inasema ya kwamba sisi sasa si wapita njia. Sasa nimepewa hii nayo. Niregesheni yangu ambayo imekuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama nitengenezee hii. Sema kwamba sisi si wapita njia. Mwambie jirani yako, wewe si mpita njia katika ufalme wa Mungu.
Wewe si mpita njia.
Wala mgeni. Mwambie wewe si mgeni.
Wewe si mgeni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema ya kwamba sisi inasema tuwa familia ya Mungu. Soma mstari kama upate. Nafikiri ni 29.
Waefeso 2:19 inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Tangu sasa ninyi si wageni wala tangu sasa. Lakini kuna kipindi sisi tulikuwa ni wageni. Lakini kwa sababu unajua hiyo Waefeso 2:8 inasema kwamba tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu sasa tumeokolewa, sisi tena katika ufalme wa Mungu hatuhesabiwi tena kama wapita njia wala wageni. Ehe.
Nasema bali ninyi ni wenyeji.
Taratibu, taratibu. Sisi si wapita njia, sisi si wageni wala si
Nasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Tunasoma moja kwa moja. Basi sasa nyinyi si wageni, wapita njia,
Bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu.
Haleluya. Sisi ni wenyeji pamoja na kina nani? Aha.
Nasema watu wa nyumbani mwake Mungu.
Hapo sasa. Achia hapo kwanza kidogo. Hatu watu wa wapi? Nyumbani wetu nzuri. Tuko pamoja? Ulikuja lini? Wewe unakaa kama malaika basi. Malaika watu weupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefufuka. Nimemsifu tarehe nikafufuka. Karibu sana. Ewana, ewa sana. Furahisha sana. Kipawa cha uimbaji. This young girl here over here. You may think that she's small, but you think that even our things are small. Well, no. Akishika mic utajua kwamba hakuna udogo tena. Amen.
Amen.
Nakuombea neema ya Bwana na kibali cha Bwana na anointing ya Bwana iwe juu yako, mataifa Bwana kubali.
Amen.
Uimbaji wako na jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo sisi ni wa nyumbani mwa Bwana, sio wapita njia, sisi si wageni. Sisi ni watoto wake. Tena kule imesema mimi ni wake Bwana. Kwa hiyo tumesema kwamba we are not adopted, but we have been born in the family of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are no more strangers, but fellow citizens with saints. Ndivyo maandiko yamesema. Kwa hivyo kwa haraka, acha tuangalie pointi kadhaa hapa, the advantage of being sons of God. Amen. Hiyo kama 30 hivi niongeza muda kidogo tu. Kama mniazime muda, mimi najua kwamba nitakuwazo. Pointi ya kwanza, umuhimu wa kuwa wana katika Kristo Yesu ama wana wa Mungu. Moja ni kwamba sisi tumependwa mno. Tunasoma katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Sisi tumependwa mno. Si kupendwa ni kuzuri? Basi hiyo ni faida. Kupendwa ni kuzuri. Wanandoa tuko. Wako ngapi wanandoa? Acha niwaone nini wanandoa katika nyumbani mwa Bwana. Wale wako katika ndoa nyumbani mwa Bwana, Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wale ambao wanatamani, tamani.
Unaonaje mambo ya kupendana? Love is a good thing, eh? It begins with God. God is love. Bwana Yesu asifiwe sana. And love, define love. Love is what? Love is care. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachana ile nyingine. Wachana ile nyingine ya mataifa. Ukiwaambia love is care, ni mambo mengine. Amen. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba sisi tumependwa mno. Wasoma.
Yohana wa kwanza 3:1 inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni upendo yani wa ajabu, sio wa namna gani, yani ni upendo wa ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika upendo huu wa ajabu mno, ukisikia Paulo akieleza kwa Warumi 5 anasema kwamba eti upendo wa Mungu tulipokuwa sisi mwenye dhambi, Mungu aliutuma upendo wake. Tena anasema kwamba he sent his love abroad. Haleluya. Ndivyo King James inasema. Wasomee Warumi, ukipata King James Warumi 5 mstari wa 8. King James.
Romans 5 verse 8 says, for scarcely for a righteous man will one die. Yet peradventure for a good man some would even dare to die.
Unasoma Warumi 5. Unasoma 5 ile.
Romans 5 8 8, okay, 5:8 says,
5. No, 5 5.
5:5, and hope maketh not ashamed, because the love of God shed abroad in our hearts.
Because of the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost. Umesoma vizuri. The love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us. Alafu nani anasema kwamba but God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ukisoma Kiswahili labda mstari wa 5.
Warumi 5 sema, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba limekwisha kumiminwa, has been shed abroad by the Holy Ghost. Ehe,
Na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amina. Namba 2 ni kwamba even if they fall, the sons of God, eh? Even if they fall to sin, they are reconciled back. They have the advocate Jesus Christ. First John 2 verse 1. Wale ambao wanaandika ni faida za kuwa wana wa Mungu. Tumesema faida ya kwanza ni kwamba wao wamependwa mno na Mungu. Alafu namba 2 tumesema kwamba wale wana wa Mungu hata wanapoanguka katika dhambi wanaye Yesu Kristo ambaye ni wakili wao. First John 2:1.
Sema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sema kwamba sisi tunaye Baba wetu ama tunaye Kristo Yesu ambaye bado ni mpatanishi. Hiyo ni faida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Advocate. Kuna mtu anaye NIV? Hii ni NIV. Hii NIV naijua, zawadi ya harusi najua. Ingawa sio natoa. Kuna vitu najua vitu vingi sana vya wao wapendwa wawili. Mimi ni baba yao. Mbona mnacheka? Mnafurahia? Soma ndugu yangu hiyo. Andika. Victor, tuko pamoja? Na kama umepotea potea. Hebu sisi mbona nachanganya vitu sasa? Tutasoma leo kwa Victor amepotea. Tutasoma leo. Okay. Pata tutasoma. Namba 3 ni kwamba we are co-heirs with Christ Jesus. Sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Rumi 8:17. Umepata ndugu yetu kabla tujasema Rumi 8:17. Angalia. Warumi 8:17.
Warumi 8:17 inasema, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama sisi ni watoto, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, maandiko yamesema moja kwa moja kwamba sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Na pia kama sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu, nimeongezea jambo lingine ambalo watu hawapendi sana. Sisi tutateswa pamoja na Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hii dunia ina mwenyewe. Dunia, mwenye hii dunia ni Mungu, na watu wengi wanashindana na Mungu tu. Alafu na samani wa kusema hivi, and most of us they are joy riders. They are just enjoying the world. Ah, dunia hii ni nzuri. Alafu akipata shilingi asema, ah, hii ataweza kuinunua. Yaani anapata kiburi. Ushakutana na mtu ambaye ana shilingi. Ah, samahani, shilingi iko chini, eh? Dola. Mtu ako na dola ya sasa sawa. Kama ile iko bwana anasema the richest man. Sasa hivi ndiye the richest. Jamaa ana pesa. Kuna mtu mwingine alikuwa anafanya kejeli. Anasema pesa yake. Eh? Pesa yake inaweza kutunza uchumi wa Kenya ambao sasa hivi bajeti yetu ni 3 point. Imefika kwa mwaka huu. Eh? Ana huyu bwana wetu ameipandisha imefika 4 trillion. Ni kwa sababu ya mahitaji yetu. Sasa mnahitaji walimu waongezewe kwenye mashule, ajenge daraja, samahani, ajenge darasa. Eh?
Sijui ametenga.
Ah, madaktari pia haujawalipa vizuri. Anatakana anatoka pesa, anaiba sana huyu jamaa. Aongeze wale. Lazima atalipa walimu vizuri.
Tenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa alisema anaweza.
Atawatengea.
Barabara hata barabara sije zimejaa mashimo.
Anawatengea.
Wakenya wanajua kulalamika, lakini wakiambiwa watoe ushuru. Must go, must go. Lakini sisi ndio mlisema kwamba tuongeze walimu. Sisi ndio mmesema kwamba tufanye hiki.
Alisema anaweza.
Must go. Must go. Nyamaza.
Anatenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh,
Mimi ndio nimeajiri Ruto. Si, yeye si ati yeye ndiye ameniajiri. Kwa hivyo mimi ndo namlipa ama mwajiri si ndiye anayelipa?
Ndio.
Wote tunasahau eh? Sisi ndio tutoe pesa, serikali ilete maendeleo. Kwa hiyo mkiona mkiweka demand zaidi, ni mjua kwamba ni budget mnapandisha. Tunaelewana?
Amen.
Na unajua budget inaenda na nini?
Budget inaenda na nini? Kwani mmenyamaza? The more demand, the more the budget. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siwezi kulaumu yule bwana kuongeza ushuru. Ni demand za watu. In fact hata hivyo kabla aingie madaktari si walikuwa wanaandamana kila mwezi. Umesahau? Waliandamana wakati mmoja mwezi mzima. Walipotoka madaktari wakaja nurses. Walipotoka nurses wakaja walimu wale wa university. Waliandamana mwezi mzima. Lakini sasa hiyo waandamani. Hiyo Kenya waajui. Si hata tutaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwamba kuna watu ambao duniani they are just joyriders. They are just enjoying life that God has given them. Na wengine wanapofurahia maisha wameumiza wengine. Na afadhali ufurahia maisha hujaumiza wengine. Hiyo ni furaha. Hapo kwa hakika hapo kuna furaha. Wewe yaani, hata kama ni mali umepata kwa njia iliyo sawa, hakuna mtu anayelia kwa sababu yako. Umekopa mtu, wewe mwenyewe unaendelea vizuri, yeye anaendelea kuumia. Hajui kujipanga. Hajui kujipanga. Wewe umekukopa hapo na umekataa kumlipa. Umefurahi sana. Kuna watu wako hivyo. Yaani mtu anadaiwa na fulani, alafu hiyo fulani anamcheka kwa watu. Hajui kujipanga. Akija pale, sijui kujipanga na wewe na deni yako vipi? Watu wanajua kuchekana bwana. Ah, dunia hii. Ndio kwa maana it's good to mind your own business. The Bible says mind your own business. Sio kwa maandiko. Si msemo, ni maandiko hayo. Minding your own business. Yaani, somebody should work with his own heart, with his own heart, minding his own business. That's what the scripture says. And it is good to work and mind your own business. Wachana watu. Let the backbiters, the whatever biting, bite back your back. You are continuing. If you listen to them, you will turn and begin to backbite and you bite. Mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fundishe kujali yako. Amen.
Amen.
Wakisema mkeo si mzuri ni wangu.
Sasa.
Sema kwamba nini hata utabadilisha maisha ni yangu. Sema hauna mbele wala nyuma, sina mbele wala nyuma vipi? Kuna watu bado wana vijembe. Wakati na kijembe kama sasa, ai, hata kama katika Kristo Yesu sema, na hiyo imeingia. Lakini usio miongoni mwa wale ambao unakata wenzako vijembe.
Amen.
Sio miongoni mwa wao. Amen.
Amen.
Kazi yetu ni kushikiliana, kuombeana na pia kushauriana. Hiyo ndio tumekuwa katika Kristo Yesu. Tunakuwa kama Barnabas. Wewe kazi yako ni kumtia moyo. Barnabas anakuja na kumtia moyo Paulo. Paulo anakataliwa na ndugu zake, mitume samahani. Na Barnabas ambaye maana yake ni mwenye faraja, anakuja anamtia moyo na anawaambia ndugu zake, hapana, huyu bwana ni mpokee Yesu Kristo, ni mmoja wetu huyu. Amen. Ni mmoja wetu huyu, msimkatae. Hata kama yuko pale nyuma, nafikiria Peter ndiye alikuwa anachunguza chunguza kila roho eh. Peter angemwambia hapana, huyu namjua vizuri sana huyu. Stefano akiuawa, huyu jamaa alirusha mawe. Unajua alirusha mawe? Si ni uongo. Paulo alikuwa pale Stefano akiuawa. Soma in Acts chapter 7, utapata pale. Chapter 7 bado yeye Sadukayo Sauli. Si Paulo bado ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni warithi pamoja na Bwana katika Kristo Yesu. Namba 4, sisi ni hekalu la Bwana, yaani makao ya Bwana. Nasema umuhimu ama faida za kuwa mwana wa Mungu. Sisi ni makao yake Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema, na haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu Anakutana kwenye hema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwamba walikuwa wakienda kila mahali lazima waweke madhabahu. Madhabahu inamaanisha kwamba it is the presence of God in their life. Amen. Wakienda mahali wanafanyaje? Wanaweka madhabahu. Na madhabahu yana shida. The house of God, there's no problem. This is where we offer service to God. Amen. Lakini you must allow God to be in your heart. That you are the sanctuary. You are the church of God. The church of God meaning the house of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Me and you, before we meet, we are the dwelling of God, the temple of God. Amen. Ndio anasema kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, anasema kwamba na wale watakuwa ni watu kwangu na mimi nitakuwa ni Mungu kwao. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa hawezi kuwa ni Mungu kwao, hata ingawa ni Mungu. Wao walikataa, si alikataa. Kwa sababu ya dhambi, Mungu watu wakamkataa, naye Mungu akawa anaona kwamba wamenikataa, mimi si Mungu kwao. So it was God's wish and will that they would be his people and he would be their God. And that's what Jesus came to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anakuja anatengeneza nyumba. Nyumba ipi?
Kanisa.
Nyumba ipi? Tuko pamoja? Somebody with me. Nyumba ipi? Sema mimi. Sasa mimi nawafundisha na mnapotea. Nimeuliza hilo swali kusudi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema kwamba sitakaa katika nyumba ambazo zimefanyaje? Zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Alisema atakaa tena. Akasema nitatengeneza ya moyo, ya nyama. Haleluya. Na ndio hiyo Kristo Yesu amekuja kutengeneza. Yesu Kristo amekuja kufanya nini? Amekuja kuisafisha nyumba iliyochafuliwa, kwa sababu Mungu alikuwa hawezi kukaa ndani ya nyumba ambayo iliyo chafu. Yesu akaja kuisafisha, ndio maana Mungu amepata makao. This is a big revelation that you don't want to understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukisikia kwamba Mungu amepata makao kwa sababu Kristo Yesu kwa damu yake sisi tumesafishika, tumetakasika. Mungu ameweza kupata makao. Kwa hivyo jivunie, Mungu yuko pamoja na wewe. You should fear sin and tremble when sin comes. In fact, nasema kwamba you run away from sin. Ndio Paulo anasema kwamba na mambo mengine yasitajwe miongoni mwetu. Kwa nini yasitajwe miongoni mwetu? Kwa sababu sisi ni hekalu la Bwana. Sisi wana wa Mungu ni hekalu la Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. So number 4, we are the temple of God. Hiyo nasema katika 1 Corinthians chapter 3 16 to 17, ni andiko ambalo tunalijua vizuri sana. Number 5, faida ya tano, the power of God is manifested only in the Son. Watu wanajua hiyo? Nauliza, watu wanajua ya kwamba nguvu za Mungu zadhihirika kwa wana wa Mungu peke yake?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata mchawi anafanya miujiza, je, miujiza hiyo ni fake, sio original. It cannot last. Mimi nasema kwamba shetani huiga akajaribu kufanya miujiza, lakini miujiza yake haidumu.
Giza.
Ni uongo. It is the inward coating, outward coating. Kama ile tunaambiwa kwamba dhahabu zile za kupakwa tu juu. Unaweza sasa. Sasa tunapenda Sasa nasema vyuma vikatana. Hata mimi hata sijui pete yangu iko wapi. Ikawa pete yangu iko wapi? Sasa niliweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nijalie, na lazima akinijalie anipe pesa. Napanga miaka 5 ijayo, zinakuwa ni 20 years having married my wife. 20 years. Eh? Ni lini hapo? Leo tuko 20 plus 5. 2021, eh?
31.
31.
2. That one, 32, eh? 32 ndio kuna 50 years, eh? Good. Nafikiri nitaifanya hiyo pamoja na birthday yangu. Itabidi Mungu anipe pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nisimwaidi sana. Asije akanishika mashati sana.
Atakukumbusha.
Sikuwa nisemea mbele watu. Lakini wacha niseme tu nitasherehekea kwa sababu sherehe si lazima makubwa. Yaani si lazima makubwa sana. Sherehe unaweza fanya bila pesa. Haleluya! Amen. Kwani nikija hapa nimenunua pete nimvishe mke wangu na mkapata pilau, haitakuwa sherehe?
Sherehe. Tayari.
Lazima tule.
Basi nitaenda kumengage tena baharini. Itakuwa ni surprise hiyo.
Kwenye maji mengi.
Na kameramani wangu atakuwa ni mtoto wangu. Hivyo sitamtafuta. Natuma tu kwenye mitandao ambao mnaona. Sababu nataka gharama. Si ni vizuri? Vizuri kumengage tena. Sikia mpaka upige magoti. Unataka magoti.
Lazima.
Usipopiga magoti haiwezi kuwa engagement, eh?
Yeah.
Ha? Ongee hiyo.
Bado kitu.
Wacha nimalize. Number 5 nimesema the power of God is manifested only in the sons. Tunasoma Matendo ya Mitume 8:9 hadi 24. Hapa pale yule Filipo amehubiri Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipohubiri Samaria, kukacha kutokea bwana mmoja ake. Alipohubiri Samaria, wapendwa walikuja, kina Petro walikuja kumtembelea kwa ile kazi nzuri alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliwaombea nguvu za Mungu, wale wapendwa walikuwa wameokoka, zikawashukia nguvu za Mungu, kwa sababu walikuwa wamebatizwa na ubatizo wa nani? Kwa pamoja wapendwa, walikuwa wamebatizwa na ubatizo wa nani? Wa Yohana.
Ubatizaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa by the laying of hands, Petro na wenzake, wapendwa wakapokea nguvu za Mungu, wakabatiza kwa Roho. Kwa pamoja makaa. Petro mmoja akasema kwamba akatoa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka pia apewe hizo nguvu. Anataka nguvu ndio, lakini anataka nguvu kwa, yani anataka kwa njia sio. Hakuna shida kutaka nguvu, lakini asinunuliwi. Ni kejeli kusema kwamba unaweza kununua nguvu za Mungu. Dhamana gani hata kama ni kuuza, wapendwa, ninyi msije kwamba sisi nyote. Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa, malaria, kuponya malaria mimi, kule Makadara ni ngapi? Kumwona daktari.
50.
Kumwona daktari saa zingine wa 500 kwa kawaida tu, wiki za kawaida. Sasa mchungaji anasema kwamba wewe na malaria uliona 500, 500, 500, basi kuwekelea mkono kwa sababu sio kwenda kuchukua sindano. Nataka kuone hapo kwa hapo. Ni kali kidogo. Anaweza siwe sana.
Kama ingekuwa inauzwa basi pia ninyi mngekuwa mnanunua. Kwa sababu unaonekana yule bwana ni Simeon ama alikuwa yule bwana Simeon. Yule bwana Simeon alikuwa anataka kuanzisha biashara. Na katika ufalme wa Mungu hakuna biashara. There's no business here. The only business that we are in here is the business of God, not business of rubies. Amen.
Amen.
Akamwambia potelea mbali na pesa yako. Hey! Jamaa akaona amelaaniwa, bwana, sema kwamba mambo hayo yote Bwana umesema, tafadhali omba kwa Mungu yasije akapata pamoja. Ndivyo yule Simeon akamsihi. Sababu alikuja na kejeli yake. Alitaka ndio nguvu za Mungu, lakini aliona kwamba mimi hata si lazima nifanyike mwana wa Mungu, mimi si lazima nifanyike mwana wa Mungu. Hao wana watanipa hawa bwana hao. Si pesa mnazo, wewe ni pesa hizo nguvu na mimi pia. Kwani kwa nini? Sio kutana mtu jeuri, unanunua kitu. Nasikia kuna jamaa anakuja hapa. Unajua hii Bombolulu ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa nyumba za nyasi Bombolulu yetu. Kwa jamaa anasema kwamba ni ngapi hii utatuuzia ngapi? Sema kwamba hai kuna mmoja hapa niuzia hata hajanimalizia, muuzia 200,000. Umemuuzia 200,000? Oh, mimi nitakupatia 1,000,000. 200,000 na analipa mdogo mdogo. Huyu amesema analipa 1,000,000 na tena analipa cash. Si utamuita hiyo hiyo siku. Halo, njoo chukua milioni, njoo chukua laki zako mbili. Hata pengine hajamaliza 200,000, pengine amelipa nusu ya. Wewe njoo chukua kwanza, nitakupa na faida. Nimekaa sana ndio. Ni pesa yako, nitakulipa na faida. Wewe fikiria wewe mtu anakulipa na mdogo mdogo 200,000. Kuna mmoja amekuja hapa anasema anakulipa 1,000,000 kwa pamoja. Ah, yule bwana anampatia na faida zake.
Atanisamehe.
Hata yeye atasikia vizuri. Ile pesa yake imezaa. Kama alikuwa amekulipa 100,000 hapa amekupatia bwana, hii hapa naona imezaa 100,000, chukua 200,000. Sasa akachukua na makofi mengi sana. Mshirika ndiye akachukua na kupiga makofi. Haleluya. Lakini pesa, hakika pesa zina shida zake na zina uzuri wake.
Wake.
Zina uzuri wake. Pesa wachana nazo. Pesa zinaweza kufanya hata mkeo akutoroke. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri anatuhifadhia wetu. Lakini kama angeangalia pesa, sisi wengine hatungekuwa na wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa inavunja mlima. Even the Bible says that money answering all questions. Hayo ni maandiko sasa. Lakini msiweke pesa mbele, msiweke mbele pesa mbele, taabudu. Ndio maana inakuja mambo ya kupenda pesa. Ukiingiza kupenda pesa, now it becomes an idol, it becomes your God. Na hivyo ndivyo watu wengine wanaifanya pesa kuwa ni miungu yao. Yaani pasipo pesa mimi hili jambo haliwezi kuendelea. Usiweke vikwazo vya pesa. Wasema bila Mungu hili jambo haliwezi kuendelea, si pesa. Kwa sababu unaweza kuingiza pesa ukaona kana kwamba kuna amani, baadaye ikakuzalia vibaya na kuharibu katika maisha. Yaani pesa ikakutumbukiza kwenye shida ambazo hujai kuziona. So pengine tu tumia mfano huu pengine tu kwa sababu haya yanaendelea, mtu anamwacha mumewe anamfuata jamaa pengine tajiri. Jamaa kumbe hata yeye mwenyewe pia ni Freemason, alafu tena mwenyewe jamaa ni mgonjwa na amemwacha mumewe kumbe anapambana. Baada ya miaka miwili mitatu, Mungu ndugu amemfungulia njia huyo, kama vile walivyosema ameokoka. Huko yeye mwenyewe alipata mmeo ni Freemason, ameambiwa atoe mtu, wewe ndio sasa next. Sisi matajiri wote wana njia zao za mikato, lakini matajiri wengi wa dunia hii wao wana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila wao wanategemea Mungu ama Wanategemea Mungu. Two ways only in this world. They are either serving the kingdom of darkness or serving the kingdom of light. Hii namba ngapi hiyo nimalizie? Namba 5 imesema the power of God is manifested only in the sons of God. Kwa wale ambao wamekuja kuchelewa, tunaongea kuhusu wana wa Mungu na sasa tunaangalia faida za wana wa Mungu. Namba 6 ni nimesema we are co-workers in God's service. Tunasoma katika 1 Corinthians chapter 3 verse 9, John 14 12 to 14 na Hebrews chapter 2 verse 9. We are co-workers in God's service. Verse number 7, the sons overcome the world. Kama vile maandiko yanasema katika 1 John chapter 5 verse 4 anasema kwamba na huku ndiko kushinda kushindako nini? Hapa lazima Mbaluya alihusika kuandika Biblia. Na huku ndiko kushinda kushindako nini? Maandiko yanasema kushindako nini?
Shindako.
Si usome, wanajui mimi ni Mbaluya, lakini mimi ni Mbaluya. Genetically. First John 5:4. Malizia hapa. Kwa hivyo unaposoma, unapoenda kufungua, nasema kwamba faida ya kwanza ya kuwa mwana wa Mungu ni kwamba ni yule ni kwamba amependwa mno, that they are dearly, dearly loved by God. Number two, even if they fall to sin, they are reconciled back. They have their advocate, Jesus Christ. Number three, advantage number three, wao ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Alafu namba 4 tumesema kwamba faida namba 4, wao ni hekalo la Bwana. Wana wa Mungu ni hekalo la Bwana. Namba 5 tumesema kwamba nguvu za Mungu hujidhihirika katika wana. Hiyo ni faida pia. Nguvu za Mungu hudhihirika katika wana. Jambo hili tumefundishwa sana kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu. Namba 6 tumesema kwamba wao watenda kazi pamoja na Kristo Yesu. Alafu namba 7 tumesema kwamba the sons overcome the world. Hii tungeendelea kidogo, lakini time yetu imekataa, kuhusu how we overcome the world. Soma hilo andiko tu. First John 5:4.
Yohana wa kwanza 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Ha? Si usome hicho kibarua vizuri.
Yohana wa kwanza 5:4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Ha? Huku kushindako ulimwengu ni nini hiyo? Nasema hiyo imani yetu. Huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. So the sons overcoming the world. Amen. Tuinuke mshukuru Bwana. Alafu tuende jambo lingine. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mweza wa kila jambo, Baba tunakuinua, Baba tunakutukuza. Hakika Yesu mwana kwa kufa pale msalabani, Bwana wetu sisi Bwana tumezaliwa. Umesema kwamba ni zaidi ya damu ya Yesu Kristo kwamba inatusafisha dhamiri zetu na matendo maovu. Asante Yesu kwa ajili ya kutusafisha. Sasa sisi si wapita njia, si wageni, bali sisi ni wana katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu umesema kwamba sisi tukiwa ni wana tunashinda ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Unasema kwamba tukiwa ni wana wa Mungu, nguvu za Mungu zinadhihirika katika maisha yetu. Tunaomba Mungu wetu Bwana wabariki Bwana na vipawa mbalimbali wale ambao Yesu hawajapokea Bwana nguvu zako Bwana Yesu, tunaomba nguvu za Mungu ziwe juu yao. Do anointing of Father be upon their life this morning in the mighty name of Jesus.
Asante Yesu kwa ajili ya neno lako, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, tunaweza kukaa.